Wawakilishi wa kisawasawa wa jimbo hili la Tanga ni watu wa aina mbili, ni mheshimiwa mbunge na mheshimiwa diwani, na mimi ndiyo kiongozi wa madiwani wote. Sasa yeye anafanya kazi ambazo wananchi wa jiji la Tanga wanazitaka. Kwa hiyo anaishi kwenye ndoto za watu wa Tanga na ni mkurugenzi wa ndoto zangu, kwa sababu haya alikuwa akiyazungumza ndio nilikuwa nikiyataka. Mimi nikushukuru sana na ninamuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka za mwezi huu mtukufu akupe umri mzuri, akupe afya ili uweze kusimamia shughuli za halmashauri ya jiji la Tanga kwa nguvu, umahiri na weledi, ili jiji la Tanga lizidi kushamiri katika nchi hii ya Tanzania.
Amina, semeni amina.
Kwa viongozi wenzangu, kila mtu aitendee haki nafasi aliyopewa na serikali. Ndugu mkurugenzi na viongozi wenzangu, nichukue fursa hii pia kuwapongeza sana kata ya Majengo na kata ya Central. Na sisi leo tuko hapa kwa ajili yenu nyinyi, mmetuvalisha nguo. Kwa hiyo nawapongezeni sana watendaji wa Majengo na watendaji wa Central wa kutuvalisha. Mkurugenzi, niwapongeze Usagara, Majengo na Mabawa kwa makusanyo mazuri ya taka mwili. Hapa kiuchumi, usafi, mazingira, uungwana na mambo mengine yote mpaka kielimu. Usafi wa mazingira uwe ni sehemu yetu ya maisha yetu kwenye kata zetu, mitaa yetu, kila siku. Kila siku. Kata itakayokutwa chafu, mtendaji kata kama alivyozungumza mkurugenzi awajibike. Na yeye sasa atawajibisha watendaji wa mtaa wake. Sasa manake mtendaji wa kata watakiwa umwajibishe mtendaji wa mtaa kabla wewe hujawajibishwa. Yaani utengeneze schedule ya kukaa ofisini kufanya kazi paperwork, lakini utengeneze schedule mtendaji wa kata kukagua mitaa yako.
Hizi tukio la leo ni tukio rasmi hasa kwa ajili ya kutoa zawadi ya usafi. Mwaka uliopita jiji la Tanga lilishinda likawa namba 1 kinara wa usafi katika majiji yote Tanzania. Hongereni sana. Tulipata cheti, lakini tukapata kombe hili. Mmeliona eh? Lakini tulipata pia na shilingi milioni 20. Sema hiyo milioni 20 tuigawe. Tukaigawa, kuna wale ambao tumegawa katika makundi kwa viwango. Kuna wale ambao walitusababisha tukashinda. Kata ya Central na Ngamiani Kaskazini ndio walikaguliwa kwa niaba yetu wote. Wapigieni makofi. Pato kwa kiwango bora ambazo ni Usagara, Majengo na Mabawa. Nazo zina hela kiasi chao. Lakini kuna kata zinazokusanya mapato ya ada ya taka na usafi, hizo sasa ni nyingi kwa ujumla tu ambazo zinakusanya, ambazo ni Ngamiani Kati, Nguvumali, Chumbageni, Mwanzange, Duga, Msambweni, Mzingani, Mnyanjani, Makorora, Magaoni, Maweni na Pongwe. Sasa mwaka huu tutaanza penalty sasa ili hizi hela zirudi kata ambazo ni chafu. Tutaanza penalty hizi hela zifanye nini? Zirudi. Nimesema nini? Mfereji ufagiliwe na kufanya nini? Hatutaki mafuriko. Na mtendaji wa mtaa na kata, mtendaji wa mtaa, mtendaji wa kata husika na afisa afya, yakitokea mafuriko kwenye mtaa wako, kwenye kata yako, yaani afadhali uamke usiku usiku kabla ya kuja kucha ukazibue mafuriko yote uyaondoe. Ukitokea mafuriko, ole ni wenu. Nimesema hapa. Sasa yasitokee mafuriko popote, popote yasitokee. Kwa hiyo chonde, nimesema nisione kipande hata cha vocha ile ya Tigo, kile cha Tigo kile nisikione popote. Nisione uchafu Wote sio majani hayajafyekwa sijui wapi, ambaye hayupo sijui yuko Dar es Salaam yuko wapi, alete atume hela tumweke kibarua.
Ni utaratibu tu ambao umewekwa na halmashauri wa kuweza kukumbushana na kupongezana na kutambua kazi za watu mbalimbali, hasa hasa ndani ya jiji kwa maana ya watendaji wa halmashauri ya jiji kwa kazi wanazozifanya na hasa kwenye kuhakikisha kwamba jiji linakuwa katika hali bora ya usafi. Na katika siku ya leo ilikuwa ni hafla fupi tu ya kupongezana hasa katika tukio la mwaka 2021-22 la ushindi ambao jiji la Tanga limepata katika usafi, na kwamba halmashauri ya jiji la Tanga ikiwa kama mamlaka ya jiji hili imepata ushindi wa kwanza ya usafi, yani nafasi ya kwanza kwa usafi katika majiji yote yaliyopo katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo na ilipata zawadi cheti, zawadi ya kombe, lakini pia ilipata zawadi ya pesa shilingi milioni 20 ambazo kama ulivyoona katika siku ya leo sehemu ya hiyo pesa imeweza kutolewa kama zawadi kwa wale na motisha kwa wale ambao walikuwa katika nafasi kubwa zaidi ya kuliweka jiji katika hali ya usafi na wameendelea kuliweka katika jiji katika hali ya usafi, na kwa kweli mchango wao ulikuwa ni mkubwa na unatakiwa uendelee kuwa mkubwa. Na kwa hivyo hii ilikuwa ni hafla ya kuhakikisha kwamba inatambua mchango wao, halmashauri inawapongeza, halmashauri inawachagiza waendelee kufanya kazi.
Mazingira chafu ni maeneo gani na maeneo gani, pengine kwa hatua hizi mnaweza mkayaboresha zaidi?
Kimsingi ni kuhakikisha kwamba jiji la Tanga bado lina hali nzuri, linaendelea kuwa na hali nzuri. Swala la usafi kwa kweli ni endelevu, na kuna mambo madogo madogo ambayo yanajitokeza kwa watu, kwa mfano baadhi ya watu kutokuwa na uelewa wa kutosha na ushiriki wao ukawa mdogo katika kuweka mazingira yanayozunguka katika hali ya usafi. Hayo yanajitokeza kila siku na ni jambo ambalo linataka kila siku kuwepo na namna fulani ya kuelimisha, kuhamasisha na kuwataka wananchi waweze kujielewa kwamba hili jiji lao walimiliki, na kwa maana hiyo waweke mazingira yanayozunguka kwa kila wakati katika hali ya usafi. Sasa katika hilo tunataka kila mtu aweze kuhakikisha kwamba yeye mwenyewe lakini na wale wote wanaomzunguka awaeleweshe na kuwasukuma waweze kuweka mazingira yao katika hali ya usafi.